Ah, mama, natumaini umeipenda hii sehemu eh?
Haitozuia mimi kuacha kukuchukia. Nampenda msichana mmoja tu, Mary. Ndo mwanamke yupo kwa ajili ya mwanangu.
Sijifanye uelewi Seba. Hapa hakuna nafasi yako. Chukua mkeo, ondoka naye kwako. Sisi hapa hatukuhitaji.
Nyumbani kwangu hapakaliki, Dr. Mazuri. Yaani mama na mama mkubwa wananichanganya sana. Sijui hata nikae upande upi. Sielewi.
Shida nini Kevin? Matatizo hayakimbiwi.
Zima simu yako. Samahani mkwe wangu. Elke ameniomba tupitie kwa rafiki yake, kuna dharura kidogo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Karibuni, ingieni ndani.
Asante. Mary, mbona umsalimii mpenzi wako wa zamani? Jordan ni kama mwanangu, kwa hiyo tusahau ya kale.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo? Naona upo na mkwe wangu mpya. Mary, umeona mke wa Jordan ni mjamzito kwa sasa.
Hii ni nini sasa? Mbona unavuka mipaka yako? Mary bado nampenda na sitaki ajisikie vibaya.
Nani sasa kazima simu yangu?
Unaipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Sasa kwa nini hapokei simu? Mama na Eric hawapatikani. Kuna tatizo gani hapa? Naomba kujua uelekeo wa gari yangu ulipo kwa sasa, kisha nitumie location. Sina simaje chaji.
Mama, naomba nirudi nyumbani. Kevin amenipigia simu na sikushika.
Tutarudi shemeji, na jambo muhimu la kuongea na Jordan.
Lakini hamkuniambia kama tunakuja mahali hapa jamani.
Tumefanya vibaya kuja hapa kwani?
Mama, sifurahi kuwa mahali hapa. Mnajua ni kitu gani mnachokifanya.
Ina maana simu kaiwasha?
Shikamoo mama mkubwa.
Kuna nini Kevin? Mbona hivyo?
Mary nampigia simu hapokei. Mbaya zaidi nyumbani sijamkuta.
Eriki na mamako wako wapi?
Wao pia nawapigia simu zao hazipatikani. Lakini asubuhi mama aliniomba gari wakati nataka kutoka.
Sitaki kuongea chochote na wewe Jordan. Sawa? Na kama huu ni mpango wako, basi umefeli.
Sio mpango wangu. Walipita tu mara moja kunisalimia.
Sitaki kuwa mahali hapa. Sawa? Naomba kanitie mama na ili tuondoke.
Jordan mume wangu, unaitwa ndani.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, nipatie funguo ya gari yangu niende nyumbani. Naongea na wewe mama, unisikie au?
Makubwa.
Madogo yana nafuu. Nipe funguo yangu bwana.
Elki, tuondoke. Mama Jordan, tutaonana wakati mwingine, ila pole sana kwa msiba.
Msiba? Msiba nani?
Huyu mama Eric kachanganyikiwa. Msiba wa nani tena?
Ulichokifanya umenikwaza sana mama. Na sikutegemea kama wewe mamangu mzazi unaweza kufanya kitu kama hicho.
Nilikuwa naenda kwa Bibi Mary. Nikapata simu ya Jordan kafiwa. Eric na Jordan wamesoma chuo kimoja. Nimewalea mwenyewe.
Hata kama mama, hukutakiwa kuambatana na mke wangu kwenda naye nyumbani kwa kina Jordan. Eh? Yaani umenikosea sana mama. Umemkosea na Mary pia. Ungemwacha mke wangu ukaenda wewe na Eric.
Nisamee mimi basi, sikufikiria hilo mwanangu.
Mary, msamee mama yangu, hakukusudia kufanya hivyo. Nakupenda sana mke wangu. Nakuomba please usitoke tena bila kuniaga, sawa?
Naomba unisindikize mahali kama hutojali. Nimeshakuagia kwa mumeo.
Sawa. Kama ameniruhusu yeye, hakuna shida. Naomba nipeleke mahali. Nataka kuonana na Lily. Ni muhimu.
Sawa, hakuna shida.
Halo, Lily.
Halo, niambie.
Kuna vitu simuelewi mama mkwe wangu.
Kwa nini?
Leo kaniambia nimsindikize mahali na kaniagia kwa mume wangu. Lakini cha ajabu sasa kanipeleka kwa kina Jordan.
Eti nini?
Cha kushangaza sasa, Kevi kaniambia nisio natoka bila kumwaga. Ina maana mama Kevi alinidanganya. Hii inanipa ukakasi sana.
Kuna namna. Inabidi uwe makini. Ikibidi tumshirikishe Kevin.
Hapana, naomba msaada wako katika hili kwanza. Nataka unichunguzie kama kweli kwa kina Jordan kuna msiba.
Ya nani?
Nataka kumwangukia mkwe wangu kwa haya yaliyotokea.
Kwa nini ufanye hivyo? Unahofia au?
Plani yetu ilifeli, lazima tujishushe.
Sio tujishushe, ujishushe. Wewe ndo ujishushe, mimi siwezi kujishusha.
Niachie mimi, weka pembeni.
Maana huna fikra kabisa.
Next time ukipanga mipango yako, hakikisha unaniambia kabla ili tusiaibike tena.
Sikushangai. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Unataka kuniambia nini mke wangu?
Ulikuwa na maana gani kuniambia niwe nakuaga hapa ndani?
Kwa sababu uliondoka bila kuaga Mary. Hata kama ulikuwa na mama yangu, mimi kama mumeo ni wajibu wangu kujua popote ulipo, na lazima nina taarifa napo.
Kevin, mamako alinifuata hapa na ameniambia amekuomba ruhusa na umempa gari baada ya kukuambia atoke na mimi, na ulimruhusu.
Eti nini? Mama ndo amekwambia hivyo?
Siwezi kukuongopea na kuruhusu muulize ili nijue nia yake ni nini.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena na roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea, kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea,